Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wabarik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni endelevu na Allah atupe sisi afya kwa ajili ya kutoa darsa kubwa kama hizi. Hizi darsa ni nzuri sana, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sana atujalie afya, lakini pia azikubali somo zetu. Leo nitakupa swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faida zake. Swala inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmud alladhi wa'adta. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmud alladhi wa'adta. Narudia tena mara tatu, hifadhi, ikariri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmuda alladhi wa'adta. Swala hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qalaha thalathat marrat, mtu yoyote atakayesoma swala hii mara tatu, basi wajabat lahu shafaatni yauma alqiyama, siku ya Kiyama mimi nitamwombea dua huyu, atakuwa katika uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma swala hii ya Mtume mara tatu wakati wowote, hata hapo ulipo ukisoma mara tatu kwa siku moja tu, basi utakuwa katika uombezi wa Mtume siku ya Kiyama. Je, hutaki uwe katika watu watakaoombewa na Mtume? Kwa madhambi uliokuwa nayo, kwa makosa uliokuwa nayo kwa Allah, hasira ambazo Allah anazo juu yako, utakosaje kuwemo katika watu watakaoombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama? Kwa ili uombewe dua na Mtume siku ya Kiyama, basi soma swala hii ya Mtume mara tatu, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na Allah atakusamehe madhambi yako. Narudia swala ya Mtume inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmud alladhi wa'adta. Tuko pamoja inshallah, soma swala hii ya Mtume ili siku ya Kiyama uwe katika watu watakaoombewa dua na Mtume Muhammad kwa Allah, na Allah atakusamehe madhambi yako na wa adkhalaka Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi insha Allah. Tufike hapo kwa leo, nafikiri umeelewa na ifanyie kazi inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.